Tumeona tutoe taarifa za ziada kuhusiana na moto katika kituo cha kitalii cha Horombo. Hiki kituo cha Horombo kipo kwenye urefu wa mita 3700 kutoka usawa wa bahari. Tayari mtakuwa mlituma taarifa pengine ambazo tulizitoa asubuhi kwamba tulikuwa tumefikia hatua nzuri sana ya kudhibiti moto uliokuwa umelipuka katika hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro siku ya Jumapili mchana, na tulikuwa katika hatua za mwisho mwisho tu za kuzima zima vile visiki vichache vichache ambavyo vilikuwa bado vinatoa moshi. Lakini muda si mrefu kukazuka moto katika eneo la kituo cha Horombo hapa Mlima Kilimanjaro, ambao ulitokea kwenye makorongo marefu yaliyopo mlimani na kuleta madhara makubwa yafuatayo. Kwanza, umeteketeza mabanda ya wageni 12. 10 ni mabanda ya kawaida na mawili ni mabanda kwa ajili ya wageni maalum. Lakini la pili, umeteketeza mitambo miwili ya umeme wa jua, solar panels. Na tatu, umeteketeza vyoo viwili. Mabanda mengine yote yaliyobaki ya wageni pamoja na ofisi yako salama. Na labda hapa nifafanue tu kabisa kwamba katika eneo la Horombo na hata eneo la Mandara, TANAPA walianzisha mradi wa kujenga mabanda mapya ya kisasa zaidi ambayo yalikuwa yamekamilika. Na haya mabanda ni makubwa na mazuri zaidi ukilinganisha na yale ya zamani ambayo yalijengwa hata kabla hatujapata uhuru. Kwa hivyo katika yaliyoungua, haya mawili ya wageni maalum ni katika hayo mabanda mapya, na haya 10 ni katika yale mabanda ya kawaida ambayo yalikuwepo toka zamani. Kwa hivyo shughuli za kitalii zinaendelea kufanyika katika njia hii ya Marangu na njia nyingine zote za Mlima Kilimanjaro, kwa sababu ufuatiliaji wa kina umeonyesha kwamba hakuna uharibifu wowote ule uliofanyika katika njia hizi. Na hata hii njia ya Marangu ambapo ndipo kumetokea janga hili la moto, bado kuna watalii wanapanda na kushuka. Na hata hapo kwenye kituo cha Horombo ambapo mabanda 12 yameteketea kwa moto, bado kuna mabanda mengine yanafanya kazi, lakini pia umeme pamoja na panel hizo mbili kuteketezwa na moto bado unafanya kazi vizuri, unawaka na kila kitu kinaenda vizuri. Na mwisho niseme tu kwamba tayari moto huo umeishadhibitiwa na umezimika kabisa katika eneo hilo la Horombo, na kwa sasa hivi tunapenda kuripoti kwamba hakuna madhara yoyote yale mengine yaliyojitokeza, ikiwemo madhara kwa wageni. Hakuna mgeni hata mmoja aliyedhurika ama aliyeathirika kwa vyovyote vile na janga hili la moto ambalo tumeendelea kupambana nalo.